Kwa wale ambao mna nywele fupi na unatamani kuunganisha dread, naomba angalia video hii itakusaidia sana. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwanza kabisa nitakata na vibutu vyangu size ambayo ni ya wastani tu, sitokata size ambayo ni ndogo sana. Kisha nitakwenda kulock kwa kutumia sindano hii hapa ambayo unaiona. Hii sindano ni zile ambazo zamani tulikuwa tunatumia kufumia vitambaa. Sawa sawa. Okay, haya nita lock kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitakwenda kuchukua zile dread zangu ambazo tayari nilikwisha kuzitengeneza. Video inayofuata nitakuelekeza ni jinsi gani ya kutengeneza dreadlocks kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Sawa. Kwanza nataka nikuelekeze njia ambayo ukiunganisha dread hizi nywele yako ina uwezo wa kukua, lakini pia una uwezo wa kuja kuzifumua baadaye, yani ukaziondoa na ukabaki na nywele yako kama kawaida. Ni rahisi sana. Kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Sawa. Ada zetu kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Karibuni sana. Baada ya kulock nywele ya mteja wangu, kwa nitalock kichwa kizima. Sawa, alafu tutarudi kwenye ile nywele yetu ambayo tumeitengeneza. Ile nywele usiianzie chini kabisa, hapana. Nenda kaunganishie pale ambapo nywele yako ya mteja inaishilia, alafu nenda kaiunganishie ile dread pale ambapo nywele ya mteja imeishia. Una uwezo wa kushona kwa kutumia uzi ambao ni ule mwembamba kabisa. Sawa sawa. Hivi unaweza kuishona hivi kwa kuunganisha. Kwa wale ambao ni wanafunzi ni wageni, kwa sababu ukisema uende ukailock kwa kutumia sindano, mara nyingi watu wengi huwa wanakosea. Sawa, kwa una uwezo wa kutumia hivi, kwanza inakuwa iko safe, lakini pia sio rahisi nywele ya mteja wako kuchomoka. Kwa una uwezo wa kutumia njia hii ambayo nakuelekeza hapa. Sawa. Umeona nilichokifanya, alafu nitaipikicha kama hivi. Kupikicha ni Kiswahili, kufikicha, kupikicha. Kiswahili ni kigumu sana. Sawa sawa. Kwa tuta lock hivi nywele zetu zote, alafu baada ya hapo nitakwenda ile hatua nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo ni njia rahisi sana. Kwa wale ambao ni kaka zetu, anakuambia mimi kusuka siwezi, njoo jifunze kutengeneza dreadlocks. Tunakufundisha kuanzia ile hatua ya kwanza, kuanzia kuziandaa, kuzitengeneza, kurepea, kuziosha, kuzibana. Kwa hiyo ukitoka unatoka ni full package. Sawa, sio lazima ujifunze kusuka. Una uwezo kama unapenda kusuka tukakufundisha na kusuka, lakini kama unahitaji dreadlocks pia tu inawezekana. Karibuni sana, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Sawa sawa. Kwa baada ya kutengeneza hivi kichwa kizima, hatua itakayofuata sasa nitakwenda kuzitwist upande wa chini hivi. Umeona? Nitatwist hivi. Jeli ambayo nimetumia ni ile jeli nyeusi ya Soft and Free. Nadhani kwenye video ambayo ilipita niliwaelekeza. Sawa, chana nywele yako kama hivi, alafu ndo uende ukapake ka gel kidogo, alafu nenda kaitwist. Nywele ya mteja wako itakuwa nzuri na itadumu muda mrefu. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza zaidi, karibuni sana. Kwa wale ambao kama bado huja subscribe channel yetu ya Farida Othman pale YouTube, ingia YouTube, tafuta Farida Othman, gusa button iliyoandikwa subscribe, endelea kujifunza. Tutakufundisha kitu kipya kila inapoitwa leo. Sawa sawa. Hii nywele bwana ilikuwa ina process nyingi. Nimejaribu kukata viji clip vidogo vidogo ili uweze kujifunza. Sawa, kwa sababu baada ya hapa nilienda kuibana nywele yangu. Nitakuelekeza vyote tu utaenda kuviona. Kwa baada ya hapo tutaenda kuibana nywele yangu, alafu nitakuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho. Video jinsi nibana nywele hii nitakufundisha pia kupitia channel yetu hii ya Farida Othman. Kwa mafunzo zaidi karibuni sana Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Asante na karibu jifunze nasi. Kwaherini.